Nilikuwa niko katika eneo la Mbuyuni ambako nilienda kwa ajili ya kuripoti taarifa ya wananchi ambao waliandamana wakitaka serikali kutoa majibu baada ya watoto wawili kudaiwa kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha, lakini mmoja inaelezwa kwamba alifariki dunia. Sasa wakati nilipofika kwenye eneo la tukio nilikutana na viongozi, lakini pia msafara mkubwa wa magari na mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda alikuwa yuko pembeni. Sasa baada ya kufika katika eneo lile nikaona amewaita wale wasaidizi wake, sikujua aliwaambia nini. Sasa baada ya hapo wakaja wakaanza kuniharas, kuvutana na mimi. Baadaye akawa ananivuta kama anataka kuninyang'anya kamera, lakini mimi nikakataa, nikamwambia hamwezi mkaninyang'anya kamera kwa sababu mimi ni mwandishi na niko hapa kufanya kazi ya jamii na hakuna sheria yoyote ambayo nimevunja. Kama mnaninyang'anya kamera, mnaninyang'anya kwa utaratibu gani na nyie ni akina nani? Sasa nikavutana nao. Baadaye akaja askari mmoja hivi, nadhani ni OCD, la sijajua ni wa wapi, na yeye akawa anataka kama kunishika kunivuta. Sasa na mimi nikaona hapa sasa imeshakuwa mbaya, nikawa navutana nao. Baadaye wakanivutia sehemu ya wananchi. Sasa kuna wananchi ambao waliona ile hali wakawa na react kuonyesha kwamba why mnazuia huyu mwandishi asiripoti hii taarifa ambayo sisi watoto wetu wamekufa na wengine wamepotea na hatujui walipo. Sasa baadaye akaja bwana mmoja hivi ambaye naye alikuwa kwenye ile kundi la wale watu ambao walikuja mara ya kwanza, akaniambia leta kamera. Nikamwambia sikupi, nakupa kamera kwa utaratibu gani?
Ni nani sasa huyo? Ni msaidizi wa mkuu wa mkoa ama ni nani?
Aya, alikuja msaidizi wake akaniambia kwamba nimpe kamera. Nikamwambia siwezi kukupa, lakini baadaye akachukua kamera akaniambia wewe nipe kadi alafu nitakurejeshea. Nikamwambia kwani kuna nini? Sasa wakati nazungumza naye pale ndo akachukua kamera ile, akachukua kadi akaondoka. Kwa hiyo baada ya hapo, sababu mimi ni mwandishi na nilikuwa na reserve ya kadi nyingine, ikabidi niite wananchi pembeni nikawahoji, alafu nikaweza kuripoti kitu ambacho kilichotokea, kwa sababu mgomo huo, hayo maandamano inadaiwa yalianza tangu majira ya saa 8. Kwa hiyo kulikuwa na msongamano mkubwa wa magari kuanzia saa 8 hiyo mpaka majira ya saa 12 hivi kasoro. Kwa hiyo nikaripoti uhalisia wa tukio ambalo lililotokea eneo lile. Kiukweli sidhani kama ni jambo zuri, kwa sababu hakuna kosa ambalo la kiuandishi au la kimaadili ambalo nililifanya. Mimi ilikuwa ni sehemu ya kutimiza majukumu yangu na sikujua kwa nini hili lilitokea. Nashukuru na maumivu tu ya kawaida, lakini niko sawa.
Walikushambulia, walikupiga au walichukua tu kamera na kadi?
Tulikuwa tunavutana kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kuwapa kamera wala kadi, kwa sababu nafahamu hata kama ni askari anapokuwa na silaha yake huwezi ukamnyang'anya alafu akakubali. Kwa hiyo mimi kama mwandishi silaha yangu ni kamera. Kwa hiyo kivyovyote vile, hata kama ingekuwa ni wewe usingekubali kamera ichukuliwe bila kujua inachukuliwa kwa utaratibu gani.
Wakati huo mkuu wa mkoa yeye yuko wapi?
Yeye alikuwa yuko pembeni kabisa, aliondoka eneo lile ambalo nilipoingia wakati nilipotaka kuanza kurekodi.
Okay.
Yaani kwanza limeniathiri kisaikolojia kwa sababu nilipofika pale wananchi walianza kushangilia kuona kwamba wamepata mtu ambaye anaenda kusikiliza kero zao, kwa sababu pale kuna baadhi ya waandishi ambao niliwakuta lakini sikuwaona wakiwa wanarekodi. Kwa hiyo nilipofika pale ilileta hisia za wananchi. Kwa hiyo kile kitendo ambacho nilichofanyiwa pale cha kuvutwa, cha kuburuzwa mpaka kunyang'anywa kadi, nadhani kimeniumiza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza kimenifanya ni mbele ya wananchi waone kwamba inakuwaje mwandishi wa habari anaonewa bila wao kujua kwamba labda pengine sababu ni nini. Lakini pia na mimi najiuliza why iwe kwangu, yani kwa nini mwandishi waanze kufanyiana vitu kama hivyo, kwa sababu wale wote pale wananijua, hata mkuu wa mkoa nadhani ananifahamu. Kwa hiyo imeniumiza kwa kiwango kikubwa sana.
Na baada ya kuchukua ile kadi sasa wamesha kurejeshea ama wameondoka nayo kabisa?
Bado sijarejeshewa kwa sababu mpaka tunavyoongea sasa hivi niko huku porini Makuyuni, kwa hiyo eneo la tukio. Kwa hiyo ndo nataka kuangalia namna ya sababu gari niliacha porini kwenye barabara, kwa hiyo nataka niende nichukue gari niweze kuangalia nitakapoelekea.
Usalama wako ukoje mpaka sasa?
Usalama wangu bado sijajua kama kuna hali ambayo sio nzuri ya kiusalama au mbaya, lakini nadhani nitafika salama nitakapoenda.
Labda hili limekupunguza namna ya morali ya kufanya kazi ama limekuongezea zaidi?
Sidhani kama litakuwa limenipunguzia morali ya kufanya kazi, kwa sababu ni changamoto ambazo zimenitokea, na changamoto zinapotokea Nadhani inakuimarisha zaidi na kukufanya uwe imara zaidi hata kwa wakati mwingine, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kukutana na changamoto kama hizi. Tulishawahi kunyang'anywa tena kadi wakati tunatimiza majukumu yetu, tulishapelekwa polisi na hii tumenyang'anywa na kudhalilishwa. Kwa hiyo nadhani kibinadamu inaumiza, lakini kupunguza morali wa kufanya kazi nadhani ni kwamba tu imeniumiza, lakini itazidi kunipa nafasi ya kuendelea kupambana zaidi, kwa sababu napambania kitu ambacho cha haki na hakuna sehemu ambayo nimevunja sheria. Kila mtu atimize wajibu wake, kwa sababu sehemu yoyote ambayo kuna mazuri lakini kuna mabaya pia. Na kama kuna mtu anakosea sehemu, inabidi aulizwe kwamba aambiwe kwamba hapo umekosea, unapaswa kufanya hivi na hupaswi kufanya hivi. Nadhani hawa viongozi ni watu wetu wa karibu ambao tunafanya nao kazi, na kama kuna changamoto ni vizuri wakakueleza kwamba hapa kuna changamoto hii na hii, ukaweza kuitatua, lakini sio kukuzuia, kwa sababu unapomzuia mwandishi wa habari kufanya kazi yake ni kama ambavyo labda unamzuia kiongozi labda wa eneo fulani au shirika fulani asitimize majukumu yake wakati ni sehemu ya kazi ambayo anaifanya kila siku. Kwa hiyo nadhani waandishi wa habari wanapaswa kuheshimiwa kama taaluma ambayo ni rasmi na ambayo mtu amekaa darasani amesomea, na kila mmoja atimize wajibu wake. Nadhani waandishi wanatakiwa kushikamana pale ambapo matatizo yanatokea. Yaani unatakiwa kuwa na mshikamano pale ambapo changamoto inapotokea, kwa sababu leo inaweza ikakutokea wewe, na hata kama itakutokea wewe itamtokea mwenzako, itamtokea rafiki yako, itamtokea ndugu yako. Kwa hiyo ni wakati wa waandishi au watu wote kupinga pale ambapo wanaona kuna uonevu fulani ambao umetokea. Fulani.
Mimi naitwa Claud Gwandu, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha. Ni kweli tumepata taarifa za msukosuko uliompata mwenzetu Godfrey Thomas wa AYO TV jioni. Na baada ya kupata hizo taarifa tumeanza kufanya mawasiliano na wadau mbalimbali ambao walikuwepo eneo la tukio. Sasa kwa kuwa ni jioni hii, sisi tunaendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo, na baada ya uchunguzi nafikiri by kesho tutakuwa na kauli sasa ya kuisema kama chama kuhusu hicho kilichotokea siku ya leo. Kwa hiyo niwaombe tu tusubiri kidogo, kwa sababu mawasiliano kidogo yamekuwa magumu na tukio limetokea jioni, lakini kwa vyovyote vile tutalifanyia kazi na kulitolea tamko. Taarifa zilizopo ni GT amenyang'anywa kamera ikachukuliwa chip. Hizo ni taarifa za awali ndizo ambazo tulizipata katika maeneo yake ya kazi. Ndio maana nimesema basi sisi tunaendelea kulifanyia uchunguzi, nini kilitokea katika mazingira gani na kwa nini. Basi baada ya hapo tutakuwa na tamko la kueleza umma msimamo wetu na nini ambacho tunafikiri kifanyike ili kuwasaidia waandishi wa habari wafanye kazi zao bila misukosuko namna hiyo. Unajua, bahati mbaya sana mimi sikuwa eneo la tukio na waliokuwepo. Ilitokea eneo la wanasema wanaita Mbuyuni, wilaya ya Monduli. Wakati kuna wananchi wanadai kwamba watoto wawili wamepotea. Sasa walikuwa wanaandamana au walikuwa wamezuia msafara, wamekaa barabarani ili kushinikiza hao watoto wapatikane. Ndio GT akaenda huko. Kwa hizo ndio taarifa za wale ambao tulizipata. Sasa bado hatujapata taarifa za uhakika za kujiridhisha kutoka kwa watawala kwa maana ya RPC na nani, kwa sababu simu zao hazipatikani jioni. Ndio maana nikasema tusubiri mpaka hiyo kesho tutakuwa na la kusema kwa kweli. Nasema ni wasaidizi wa viongozi wa mkoa. Sasa msaidizi nani? Ndio hilo ambalo tunalifanyia kazi. Sasa ni nani alichukua hiyo chip? Ndio hilo ambalo tunalifanyia kazi kwa kweli. Mwandishi hawezi kunyang'anywa kifaa chake kwa sababu amekosea. Na ndio maana siku zote tunaongea kwamba hivi vitu haviendi kwa kutumia nguvu. Uandishi wa habari ni taaluma ambayo ina kanuni, ina sheria, ina misingi na miongozo na kila kitu. Na tunapenda hiyo misingi ifuatwe ili kusiwe na misukosuko ya namna hii.
Hajachukua hatua yoyote, yeye anachoomba tu ni chip yake irudishwe. Lakini hiyo kadi irudishwe. Lakini pia anaonekana kama vile ameathirika kidogo kisaikolojia, sababu misukosuko wakati uko kazini na uko katika mazingira ambayo unaamini yako sahihi, kidogo inakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo bado anahitaji kusaidiwa pengine. Ngoja tumalize kwanza uchunguzi, alafu hizo kauli tukishajua sasa nini ni nini, kitu gani kimetokea, ndio sasa ndio tunaweza sasa kusema jamani, hapana, ili mlilolifanya. Lakini hebu tusubiri kwanza tumalize uchunguzi. Sasa kwanza neno wakorofi sio inamaanisha nini? Kwa sababu kama waandishi wanafanya kazi zao, na labda tumie neno fulani la Kiingereza wanasema wako aggressive katika kazi zao, nafikiri hao wanastahili kupongezwa. Sidhani kama ni ukorofi. Kwa hiyo ni mpaka hapo ukorofi utakapotafsiriwa kama ni ukorofi tunaweza tukalizungumzia, lakini kwa sasa hivi mimi nawapongeza sana waandishi wa habari wa Arusha, wanafanya kazi zao aggressively, yani kwa kujitahidi na kujituma na kwa weledi mkubwa. So hatujapata bado hayo mambo ambayo wanasema ni ukorofi, kwa sababu ukorofi una tafsiri tofauti tofauti. Lakini so far mimi kwa waandishi wa Arusha ninavyowafahamu, tunafanya kazi zetu kwa weledi na kwa kujituma zaidi. Ndio hiyo aggressive, kwamba unakuwa umechangamka zaidi labda pengine kuliko maeneo mengine. Misimamo yetu inajulikana. Sisi tumekuwa na solidarity siku zote na hatutaacha hiyo solidarity katika mambo yote, sio? Na unakumbuka hata kama mwenzetu amekosea, huwa tunamwambia si hapa, hapana. Kwa hiyo nafikiri tuendelee na hiyo solidarity, ni jambo jema, na hata katika ile GT sasa hivi tuko pamoja. Tofauti za mawazo, tofauti za mitazamo haziwezi kukosekana. Ni jambo la kibinadamu, ni jambo la kawaida hata katika taaluma yoyote. Lakini kwa ujumla waandishi wa habari wa Arusha tuko vizuri katika solidarity na tutaendelea kuwa hivyo. Nafikiri ni wa pili. Sasa ndio hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba mazingira haya yanayosababisha waandishi labda kuingia katika mambo kama nini situation kama hizi tunajaribu kuyapunguza, na tumekuwa tukikaa sana na hawa hasa vyombo vya dola, namna gani tunafanya kazi na waandishi. Na maana nasema siku zote tunawaelewesha wenzetu kwamba uandishi wa habari ni taaluma ambayo inaongozwa na sheria, kuna kanuni, kuna miongozo mbalimbali. Kwa hiyo uandishi wa habari si tu kwamba mtu amelipuka tu kutoka huko akafanya anavyotaka. Kama kuna makosa, sisi tunasema siku zote kama mtu amekosea, sio, kuna taratibu za kumwajibisha, kuna taratibu za kumchukulia hatua. Kwa hiyo tufuate zile taratibu. Kuna mekanizmu mbalimbali za kufanya. Tutaongea na wahusika, tuna taasisi zetu, kuna vyama vyetu, tutafika pazuri tu. Tukimnyima mwandishi wa habari uhuru wa kufanya kazi, maana yake tunainyima jamii kupata habari ambayo wanastahili kupata. Sasa mwisho wa siku ni jamii ambayo ndio itakosa habari ambazo zitawafanya wawe na maamuzi sahihi, wawe na taarifa sahihi, ili wa raia ambao wanashiriki kikamilifu katika masuala ya nchi yao. Sasa ndio maana siku hizi tunasisitiza kwamba uhuru wa waandishi wa habari kwa kweli lazima tuuheshimu, wafanye kazi zao kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Pale ambapo waandishi wa habari wamesoma, waandishi wa habari wanajua kila kitu. Pale ambapo haparuhusiwi kupiga picha, waandishi wa habari wanajua na hawajawahi kuvunja hiyo sheria, sio? Kwa hiyo tuheshimu tu kwamba wafanye kazi zao bila bugudha, bila vurugu, bila misukosuko. Na hii waandishi wa habari ni watumishi wa umma, watumishi wa jamii, watumishi wa umma, sio? Sisi hatumtumikii mtu yoyote, sisi tunaitumikia jamii. Kwa hiyo anapotokea mtu anafikia mahali anatukwamisha kidogo, ndio maana tunafanya nao mazungumzo, ndio maana tunaongea kila siku.